Zaina, Zainabu, Zainabu, oh Zaina, Zainabu, Zainabu, usilie Zaina, Zainabu, Zainabu, Zaina, we Zainabu, usilie Zaina, Zainabu, Zainabu.
Naona mwenzetu naenda bombani.
Sijui mwenzangu unaonaje, labda macho yako yanaona tofauti na mimi.
Oh, kwa unaenda bombani. Na mumeo kaenda wapi? Kazini au?
Hiyo ndio mbaya. Jamani, samahani, cheko limetutoka tu, ila kiukweli sisi sio wabaya wako. Mbaya wako ni huyo Vero, unahisi mumeo kaenda kazini, kumbe kamfungia ndani. Upo.
Hemi, mdomo wako ulazideni.
Naogopa kufa kibudu wakati miswaki ipo. Hiyo ndio mbaya. Sikiliza nikwambie da Zainabu, wewe ndio chanzo cha kikundi kuvunjika, kwa sababu watu wanaogopa utawaletea matatizo juu ya mumeo. Sasa kwa kuwa Chiku anakung'ang'ania, ndio maana umoja umetawanyika.
Na kwa taarifa fupi tu, labda nikwambie shoga yangu, hata iko kikao chengine hakitakuwepo kwa sababu kikundi chote kimevunjwa.
Upo.
Hivyo basi umefanya vyema sana kwenda bombani asubuhi asubuhi, japo tumekuchelewesha, lakini tumekuchelewesha kwa wema tu.
Sawa, asanteni.
Hey. Kaa zombi.
Kazi ya Mungu.
Shoga yangu.
Dawini wewe, sasa hivi kweli unajua kabisa mimi niko ndani na mtoto wa mama mkwe anajifunza kutembea sasa hivi te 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 te, lakini wewe ndo muda huu umekuja kunivuruga. Haya, kunani tena, kulikoni huko?
Kwa fulani nilionayo leo mwenzangu hata kusubiri sikuweza. Kundi nimevunja na pesa hatudaiwi hata mie.
Wacha bwana.
Wishnei babuji.
Hey!
Hujui kitu. Nini babu, kama unanikamua funzo?
Kaniona mie. Ndio maana anakuminya kama anakutumbua jipu. Sasa hivi.
Salama.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa.
Ishia hapo hapo. Kwa taarifa yako, kuanzia sasa mimi sio mwenyekiti na huyo Vero unayemwona sio mweka hazina tena. Kama umeshindwa kuniita mimi, niite Mama Glory. Mbona dadangu nimezaa mie? Na uzazi dada.
Sawa. Lakini mimi sijaja hapa kwa ugomvi. Nilipita nyumbani kwako pale nikamkuta mwanao Glory. Akaniambia kuwa umekuja huku na ndio maana mimi nikaamua nije huku moja kwa moja. Dawini, nimekuja kuulizia pesa zangu ambazo niliwahi kuchangia kwenye kikundi nikiwa kama mwanachama, kwa sababu nimesikia kikundi kimevunjwa.
Hey, mshangaeni huyu. Dawini unamuelewa?
Wewe naanzaje kumuelewa wewe? Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Ulitoa pesa zako kwenye kikundi kwa ajili ya kuwachangia wenye uhitaji. Sasa pesa zako zikae ndani. Sisi benki au hazina?
Winnie.
Koma! Mtoto koma. Tena unikome. Kama Chonga hodari wa kuchonga kamchongee mumeo, sio mimi. Na kama kuwadai, kawadai wanawake wenye uhitaji ambao tuliwapa pesa zao, sio sisi. Na nakwambia funga mdomo wako, ukiendelea kuufungua nitakuchoma.
Lakini wewe ni mwanamke na mimi ni mwanamke mwenzio. Kama hulielewi hilo Dawini, hebu lielewe kuanzia sasa hivi. Dawini, nina hali ngumu nyumbani kwangu, ngumu jamani, nina hali ngumu. Kama hamnionei huruma mimi, basi kihurumieni hiki kiumbe cha Mwenyezi Mungu kilichokuwa tumboni mwangu.
Hey, alafu mimi nakushangaa ndugu yangu, umekaa hapa kiumbe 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 kiumbe. Watu wanazaa vinu huko, wanazaa mawe, wanazaa mpaka paka. Ona tulingishia kiumbe, je, ukija kuzaa nyoka eh? Kwa kiumbe gani haswa?
Yaani tumhudumie nyoka si mali asili. Dada, wewe nyota yako ya punda, mizigo asili yako. Hebu nenda mwana kwenda wewe.
Tena hapo hapo ulipo. Geuza, changanya hizo ngwala zako, utoke nyumbani kwangu sasa hivi kabla balaa zito halijakushukia. Pimbi wewe. Toka.
Najua na naelewa. Najua kila chenye faida huwa na hasara pia. Lakini nakumbuka mlisema faida ya hiki kikundi ni kupata wadhamini na wawekezaji, ambapo kila mwanamke anayejitolea atafaidika. Lakini nyinyi hapa, nyinyi wawili, mlichokifanya, mmekula pesa zangu na mnakula na ndoa yangu pia. Vero, labda nikukumbushe kitu. Huu mchezo tunaocheza mimi na wewe, huu mchezo ni kombolela. Mbutuaji ni mmoja, washangiliaji ni wengi. Usisahau, usisahau Vero, kuwa na wewe zamu yako itafika. Utazinga na mimi nitabutua. Na unajua nani ambaye atashangilia? Ni huyu hapa, Winnie, ndiye atakayekuwa mshangiliaji. Usisahau hilo. Na niwashukuru, asanteni sana. Si mnanitusi mimi leo hii, mnamtusi mtoto wangu. Mimi si ni mtu wa ovyo, sithaminiki, sionekani mbele ya macho ya watu, si ndio? Mimi nawashukuru tena, hasa nakushukuru wewe mama, ambaye ndio nilikuamini kuliko wanawake wote pale. Nakushukuru sana. Ila wewe, hii mbingu na nchi, hii mbingu na nchi, utakuja kukumbuka kauli zangu leo.
Unamuona Dawini? Unamuona? Ana maneno maneno mengi ya misamiati mafumbo mafumbo kama kazaliwa mkoleni. Mimi ndio maana nilikuwa simtaki kwenye kikundi yule. Mimi ndio maana nilikuwa simtaki Dawini.
Basi nyamaza bwana.
Tatizo lako wewe hutaki kunielewa. Wewe hutaki kunielewa mimi.
Wewe ndio hutaki kunielewa mimi. Ungekuwa unanielewa mimi ungekuwa upande wangu mimi Adili.
Wewe unataka mimi nifanyaje?
Kwa hiyo alichokifanya yeye umeona ni kitu kizuri, si ndio? Eh? Alichokifanya yeye ni kitu kizuri kimependeza macho yako. Alafu na mimi nifanyeje?
Vero, mimi nilikuwa nataka unielewe. Nataka unielewe. Na ukae kimya nielewe mimi.
Siwezi kunyamaza. Siwezi kunyamaza Adili. Yaani badala ya kukaa hapa unanihubiria habari zako za kunyamaza nyamaza nyamaza, nenda kamhubiria huyo mjinga mwenzio huko nyumbani, sio mimi.
Wewe unaniita mimi mjinga wewe? Nakwambia
Wewe usisubutu kumgusa mamangu, yeye sio mama Faraja.
Daniela, umerudi mwanangu? Unajua hata nilikuwa sijakuona eh. Nenda pale kanisubirie, nakuja kufungulia mlango sasa hivi, sawa? Funguo ninazo mimi kipenzi, sawa eh? Nisubirie hapa.
Kwa hiyo wewe Lisha mwanao kunitunishia mimi misuli, si ndio? Umefurahi, si ndio?
Adili, mkeo alinikosea heshima mbele za watu, alinikosea heshima mbele ya Dawini. Yeye ni wa kusema mimi nakula ndoa yake, eh? Yeye ni wa kuniambia mimi ninakula ndoa yake, na umekaa hapa unategemea kwamba ningeweza kuvumilia mpaka wewe uje ndo uje kusort out mambo yakae sawa, si ndio? Sikuweza kuvumilia, ndio maana nimekufuata huko huko kazini kwako.
Sasa nisikilize Vero, hili ninaliacha kwa sababu sitaki mtoto wako anichukie, lakini siku nyingine ukinivunjia heshima Vero, ukinivunjia heshima Vero, utanichukia maisha yako yote. I swear utanichukia.
Yaani wewe Faraja wewe, kwa hiyo unaweza kunipiga mimi? Una uhakika unaweza kunipiga?
Nini mama?
Umempiga mwanangu kwenye kidali.
Yaani nyie mmekaa hapo mnanicheka mimi. Ah, wewe nenda kacheze. Nasema ndani.
Wapi? Aende wapi? Yaani jua kali hili, fukuto hili, mwanangu waache kukaa na mama yake hapa saizi mchana. Aende akacheze ili apate kuzurura ovyo huko, si ndio? Hilo haliwezi kutokea kabisa. Adili, nakwambia mwanangu kuzurura ovyo kama mtoto asiokuwa na kwao haliwezi kutokea. Unataka kunipiga we nipige hapa hapa, wala hatufanye chochote. Huyu ana chochote hapo, mavi matupu.
Wewe unanichongolea mdomo mimi. Wewe Mama Faraja unabishana na mimi. Ah, wewe ndani. Nasema ndani. Sasa hivi baba anapoongea anaongea mara moja ndani ndani, namaanisha. Wewe unamfunza mwanao anijibu mimi hivi? Yaani unamfunza mwanao, unataka mwanangu achukue akili zako, si ndio?
Watu wengine bwana wanakuja na vitu vingine.
Wewe unanijibu mimi? Unanijibu mimi? Nakuuliza wewe. Unanijibu mimi? Nitakuua mimi wewe Mama Faraja. Mama Faraja. Wewe Mama Faraja. Mama Faraja. Mama Faraja. Mama Faraja, Mama Faraja. Mama Faraja. Wewe Mama Faraja. Mama Faraja.
Zae.
Mama!
Zaina, Zainabu, Zainabu, oh Zaina, Zainabu, Zainabu, usilie Zaina, Zainabu, Zainabu, Zaina, we Zainabu, usilie Zaina, Zainabu, Zainabu,
Mama, amka! Mama yangu mbona amka? Mama yangu. Saidieni, mbona mama yangu amki? Mama! Mama!